Habari za saizi. Mimi nafikiri kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba natangaza kikosi nafikiri. Kwa hivyo tumechagua wachezaji 24 ambao wataingia kambini kesho kujiandaa na mechi ya Qualify World Cup na Morocco. Yakub Suleiman JKT, Ali Salim Simba, Hussein Masalanga Singida Big Star, Shomari Kapombe Simba, Lusajo Mwaikenda Azam, Mohamed Hussein Simba, Pascal Msindo Azam, Miraj Abdalla Coastal Union, Ibrahim Bacca Yanga, Dickson Job Yanga, Abdrazak Mohamed Simba, Ibrahim Ame Mashujaa, Haji Mnoga Salford City England, Novatius Miroshi Gold ZFC Uturuki, Mudathir Yahya Yanga, Yusuf Kagoma Simba, Faisal Salim Azam, Charles M'Mombwa Newcastle United Jets Australia, Kibu Dennis Simba, Simon Msuva Al-Talaba FC Iraq, Clement Mzize Yanga, Idi Suleiman Nado Azam, Suleiman Mwalimu Wydad Casablanca Morocco na Kelvin John Aalborg BK Denmark. Nafikiri hao ni wachezaji 24 ambao tutaingia nao katika kempu yetu ambayo itaanza kesho tayari kwa kujiandaa na mchezo dhidi ya Morocco.
Kocha, umetangaza kikosi cha wachezaji 24 ambao wataingia kambini kesho. Lakini kiujumla vigezo pamoja na mambo mengine ambayo umezingatia kuita kikosi chenyewe,
Yeah, of course kuna vigezo. Kwanza hii ni mechi ambayo tunataka nafasi ya kwenda kucheza World Cup. Nafikiri ni ndoto ya kila Mtanzania. Kwa hivyo ni mechi moja ngumu, tunacheza na timu bora duniani manake. Kwa hivyo tumejaribu kuzingatia tuna wachezaji wa aina gani kwa kipindi hichi. Naamini tumekuwa na mwendelezo mzuri ya timu yetu ya national team kwa kipindi kirefu na kwa sasa hawa ni wachezaji ambao wanaonekana wana consistent perform kwenye timu zao na wanafanya vizuri. Kwa hivyo tumeangalia hicho na tumejaribu kutafuta wachezaji ambao wanaweza compete na uhalisia wa mashindano na timu ambayo tunaenda kucheza nao kwa sasa.
kambi itakuwa wapi?
Kambi tutaanzia Dar es Salaam, then tutajua wapi tunaweza tukaelekea. Tunatafuta ile hali halisi ya hewa ili sababu tunaenda kucheza Morocco sasa hivi baridi iko kali kidogo. Tunajaribu kuanzia Dar es Salaam and then tutaona wapi tunaweza tukapata ile atmosphere kama ambayo ya Morocco ipo.
Maswali kuelekea kwenye maandalizi ya kucheza dhidi ya Morocco. Kocha ameshaelezea kikosi, lakini pia tayari amezungumza kuhusiana na vigezo ambavyo vimetumika, lakini kambi pia itakuwa wapi? Yes.
Mwalimu, ipo ripoti kwamba Selemani Mwalimu ni majeruhi, pengine hali yake ikoje?
Mpaka jana anaendelea kufanya mazoezi. Of course kweli alipata injury, lakini nafikiri haikuwa kubwa na amerudi kwenye mazoezi, na kwa mujibu hata daktari wao kwamba yuko vizuri na anaweza, that's why yumo katika hichi kikosi. Kwa hivyo so yeye tumejaribu kuangalia wachezaji wote, tunataka wachezaji ambao watakuwa vizuri kiakili na kimwili. Kwa hivyo yuko vizuri na anaendelea na mazoezi.
Swali lingine? Yes.
Coach, kwenye orodha uliotaja kikosi chako kwa sasa kwenye kundi timu mbili hazipo. Eritrea hayupo, Kongo ameondolewa, bakia kundi nne. Dhidi ya Morocco na kucheza away. Pengine kwa nafasi ya Stars kupungua kwa timu kunaongeza ugumu wa kundi, na pengine kama mwalimu kwa hichi ambacho tunaenda nacho dhidi ya Morocco, labda unazungumza.
Mimi nafikiri tuna focus tangu mwanzo ni focus kwamba tunataka kushiriki ya mashindano this time. Mimi nafikiri tumeweza kumanage tangu mwanzo, mbali ya kwamba timu zilikuwa zipo, nafikiri kabla hizi hazijatoka, sio? Kwa hivyo tunaenda na atmosphere ile ile, sio? Doesn't matter kama timu zimetoka. Of course nafikiri kutoka kuna benefit kidogo kwa baadhi ya timu kutoka, lakini mimi naamini tuna focus kuhakikisha kwamba nia yetu ni kuhakikisha tunapata nafasi ya kwenda kushiriki ya mashindano ya World Cup. Kwa hivyo tumepata nafasi, timu zimetoka na well and good, lakini nafikiri tuna mission, sie tunataka kutimiza hii mission, ndio lengo letu kubwa.
Swali lingine? Swali lingine? Yes.
Kuna baadhi ya wachezaji hawa Singida waliobadilisha uraia. Je, pengine kuna uwezekano wa mbeleni kuja kuitwa timu ya taifa?
Kwanza mimi hizi taarifa nazisikia tu kwenye magazeti, sio? Kwangu mimi sijawa official. Kwa hivyo kwa sasa siwezi kulisemea kabisa hili swala, sio? Na nafikiri iko hivyo simple tu. Mimi naona kwenye newspaper, kwenye kama ambavyo wewe una, kwa hivyo kama kuna proof kwa sasa nafikiri tuliacha kama lilivyo. Alijawa mimi na kwangu mimi alijawa kiofficial, sio?
Swali lingine kuhusiana na kikosi na maandalizi dhidi ya Morocco.
Ulizeni maswala, tunamaliza hapa hapa. Msiingie kwenye Instagram, si kwenye magazeti nini, hapa hapa ulizeni maswala.
Twende pale hapo.
Mwalimu, tumeona Mbwana Samatta anakosekana. Kukosekana kwake itakusukumia mipango kidogo, kwa sababu mchezo kama huu unahitaji mchezaji mzoefu, lakini pia mwenye skills kubwa katika kucheza mechi na Morocco.
Of course tuna kwa performance ya Samatta sasa hivi tulikuwa tunahitaji kuliko wakati wowote ule, sio? Ukilinganisha na performance yake. Of course tumeathirika kiasi fulani kwa sababu hata mechi ambayo tumequalify AFCON ulikuwa unamuona ile performance yake na inaongezeka siku baada ya siku. Lakini kama team tunatakiwa tuwe tuna plan B au tunajitayarisha kwa chochote ambacho kitatokezea. Hata kuna time Nova alikuwa hapatikani, vitu kama hivyo vinatokezea kwenye mpira, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri kuna affected, lakini mimi nafikiri ni opportunity kwa wachezaji wengine, sio? Ambao watapata nafasi kuweza kuitumia vizuri hii nafasi, na naamini tunao vijana ambao wana upcoming nzuri tu. Kwa hivyo alito kwangu mimi naona kawaida sana, sio? Iko 50-50. Kuna affected ambayo tumepata, lakini pia tuna benefit ambayo tutapata kwa baadhi ya wachezaji wengine. Mfano mzuri tulicheza Zambia, captain alikuwa hayupo na tuliweza kupata matokeo. Haikuwa rahisi, eh? Na hii tunaenda kufanya kitu ambacho kama ambayo kilifanyika Zambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Mwalimu, unasema hawa raia wa Tanzania wapya, unasema wewe unaona tu taarifa kwenye mitandao, kwenye magazeti, pengine kama wako official ulishawahi kuwafuatilia na pengine kwenye mipango yako kwa sasa wapo?
Ningeomba tubaki kwenye kufuzu kombe la dunia, mchezo dhidi ya Morocco na maandalizi yake. Haya mambo mengine tuyaache pembeni tafadhali. Swali ambalo linahusiana na hiki ambacho tuko nacho.
Kocha, nimemsikiliza amesema kwamba ametaja pengine kumkosa Samatta itakuwa labda pigo, bado hatujafahamu tatizo au sababu ambayo imepelekea kumkosa Samatta.
Basi mwandishi wewe ufuatilie mpira, inaonekana wachezaji wako huwajui wewe. Samatta yuko injury na ana wiki 2 mpaka 3 ku recover, so. Kwa hivyo aliumia mazoezini, so. Baada ya kupata taarifa yenyewe tulishock, lakini baadaye tulijiridhisha, so. Tulijiridhisha na shortly tutamkosa kwa sababu ya injury, alipata majeraha mazoezini. Yaani iko hivyo.
Swali lingine? Swali lingine?
Haijatosha.
Wameishia, sio?
Kwa hiyo tuko vizuri.
Waulize, ulizeni bana, msione tabu, sio? Sisi tupo kwa ajili yenu.
Ulizeni ili mradi tukae tu hapa hapa kwenye mechi dhidi ya Morocco, maandalizi na mambo mengine.
Kocha, umesema kwenye kikosi umeita wachezaji ambao wako vizuri kiafya na kiakili, lakini Aishi Manula Kana kutokupata nafasi ndani ya klabu ya Simba. Angalia tangu msimu umeanza hakuna mechi ambayo hakucheza, lakini anaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Labda ni kitu gani kinachofanya unakuwa unamjumuisha Aishi?
Kwanza hapa Aishi hayupo kwenye kikosi. Sasa sijui kama tunaenda sawa au vipi. Hayupo Aishi.
Swali lingine?
Mwalimu, kwenye mechi za nyuma ulizungumza kwamba unahitaji kumuita mchezaji ambaye anapata nafasi ya kucheza kwenye timu yake ili kuweza kukupa kile ambacho unachokitaka kwenye timu ya taifa. Performance ya Kelvin John mara baada ya hivi karibuni kucheza mechi tatu mfululizo kwenye first 11 kwenye kikosi cha taifa cha Morocco.
Of course, na ndio maana amekuja sio. Nimejaribu kumwangalia katika hizi mechi tatu amefanya vizuri mno. Kwa hivyo nafikiri nimejaribu ku replace yale maneno ambayo nilisema nyuma huko kwamba kwa hivyo ameonesha, na ndo na insist siku zote lazima nione wachezaji ambao 100% wako commitment kwenye timu zao, sio? Kwa hivyo so yeah, tuna wengine vile vile, sio?
Maswali mawili ya mwisho kama yapo. Coach, bila shaka wamekuelewa vizuri na tukutakia kila la heri kwenye maandalizi yako dhidi ya Morocco.
Asante sana, sio? Na nashukuru.